Naitwa Masudi Kaftani, msemaji wa chama cha waigizaji mkoa wa Kinondoni.
Unazungumziaje tamasha la leo the African Film ya Woman?
Kwanza tumpongeze Monalisa. Katika baadhi ya wasanii wa kike ni mmojawapo, analeta chachu ya waigizaji sio Tanzania tu, ni Afrika mpaka dunia. Kwa kufanya jambo hili jema sana, kwa sababu alianza harakati hizi tangu mwaka juzi. Nakumbuka hata mwaka jana ukumbi wa Makumbusho ya Taifa alifanya swala hili kwa watoto wa kike. Kwa hiyo ni mojawapo aliwaandaa, anajua yeye ikafika kikomo atakuwa anaangalia na watu wengine. Kwa hiyo kwanza aliwaandaa wale watoto wa kike. Cha pili, kufika mwaka huu ameandaa vitu vikubwa sana, sio kwenye rika tu ya waigizaji. Mfano leo tumekuja hapa kuangalia movie mbalimbali. Siku ya tarehe 31 Jumapili zitatolewa tuzo hizi movie short film, na hizi zimefanywa na wanawake, na vile vile ameandaa mpaka kesho Jumamosi kazi za wanawake wanazozifanya katika ukumbi wa Makumbusho, kijiji cha Makumbusho, paka na siku ya Jumapili. Kwa hiyo ni mojawapo ili tamasha hawa festival ni mojawapo, ni kitu kikubwa sana tulichokifanya huyu mwigizaji mwenzetu, hasa huyu mwigizaji wa kike, kwa sababu kwanza tunampongeza kwa sababu ni mmoja ameleta chachu, na hapa nimeona kuna waigizaji wengi sasa wataibidi waige mfano, hasa kina dada, kwa sababu akina baba sisi najua sisi tupo mbioni, sio tushafanya kazi kubwa nyingi sana. Sasa nadhani awe huyu ndio kama balozi wao.
Katika matamasha haya yapo machache sana katika Tanzania yetu. Wewe unafikiria nini labda? Kwa nini kuona ni katika uchachu wa kufanya matamasha kama haya ya filamu nini yamekuwa yapo chini sana? Kwa kweli unalifikiriaje hili?
Kubwa tunataka hayo mengi, kwa sababu nasema ni uchumi kidogo umeyumba. Kwa sababu tuangalie kwa kweli ni uchumi, kwa sababu
Na kabla hata ya uchumi wenyewe kuyumba, lakini matamasha yalikuwa ni machache sana na hakuna support ambayo inayoonyesha kwa ajili ya wasanii.
sapoti kutoka kwa nani? Kwa sababu sapoti kwanza ni mtu mwenyewe akiwa na wazo, lile wazo alipeleke kwa watu wahusika, walitengeneze lile wazo. Sasa likishapikwa, sasa ndio unaweza sasa kutafuta sapoti sehemu nyingine. Na kingine ninavyosema, pamoja ni pesa, vile vile uchumi, vile vile nyingine anatakiwa ni ubunifu. Unajua watu wengi hawana ubunifu. Huu ni ubunifu. Kama mfano huyu alitafuta ubunifu wake, ndio mpaka leo anaona ametukusanyisha watu wengi lika mbalimbali, pamoja ni hii kwa ajili ya wanawake. Nasema kwa sehemu kubwa watu wengi sasa ndio tuingie sasa kwenye ubunifu ili tupate matamasha mengi. Na hii inawezekana. Alafu watu wengi tusiangalie Dar es Salaam. Mikoa kama hii ya Pwani unaweza kuangalia Tanga. Tanga mfano ndio kuna ukumbi mkubwa nadhani Afrika Mashariki na Kati masuala ya sinema. Na kule ndio kulipokuwa na kitovu cha sinema asilimia kubwa kule mkoani Tanga. Ukiangalia mikoa mingine ya Arusha, ukiangalia mikoa ya Mwanza, ukiangalia Dodoma, ukiangalia wapi, kule kote tulikuwa tunafanya issue kama hii. Nadhani hii industry ya filamu nadhani itakuwa zaidi. Kwa hiyo mimi nasema matamasha yanaendelea kuja, hiyo ndio ni mwanzo, kwa sababu kuna wengine sasa hivi wanaanza, wako nasema wako shambani, karibu sasa wataanza kuweka mavuno na mambo yataanza kuwa mazuri katika nchi yetu ya Tanzania.
Kama wewe ni mwanachama wa waigizaji, kwa kweli labda ile unaongeleaje kuhusu wasanii kuwa kwa ajili ya ushirikiano? Umekuwa hakuna hafifu sana katika maushirikiano kama hii kwa sana matamasha, labda kuandaa matamasha. Na pia swali jingine ni kuhusiana na masuala labda kama tamasha, kulikuwa kuna Kili Times, kama unajua zile tunzo, umeelewa? Kili Times, afu na pia na EATV waliandaa tuzo zao, lakini zile zimekufa kabisa. Hakuna kabisa nani kuhusu masuala ya tunzo wala nini. Sasa hivi ipo tu Azam ambao ndio wanahusiana na masuala ya tunzo. Kwa kweli labda wewe unalifikiriaje?
Kwanza kuhusu tunzo, ni mtu yeyote anaruhusiwa kisheria kuanzisha tunzo, ili mradi afuate sheria na taratibu zilizowekwa. Kwa hiyo kwanza wale walikuwa wametengeneza tunzo, mimi wote nawapongeza kwa kufanya hili jambo, ni jambo jema kwa sababu wanataka kuinua vipaji vya wasanii wote mbalimbali. Na vile vile kama mimi kiongozi wa chama cha uigizaji, kwanza nampongeza Monalisa, ni mwanachama wangu mtiifu. Hawezi kufanya jambo lolote, lazima apitie pale ofisini.
Na sisi kusema hivi, hao wote uliwaona wale kuja hapa 99% ni waigizaji wangu wa chama cha uigizaji mkoa wa Kinondoni. Kwa hiyo sapoti kubwa tayari ameshazipata hapa. Ndio maana nimeona mimi leo nipo hapa. Leo nipo hapa nawakilisha wasanii wote katika mkoa wa Kinondoni na mkoa wa Ubungo. Kwa hiyo hapa nipo nyumbani. Kwa hiyo ndio maana unaona anafanya nyumbani. Ingekuwa anafanya Temeke, nasema kule sasa ni mkoa mwingine kwa tulivyojipangia kwa masuala ya uigizaji. Kwa hiyo mimi ninachosema hii kuhusu tunzo, sijui anafanya sijui TV hii au sehemu hii, mimi nasema wajitokeze wengi sana. Kikubwa waangalie tunzo ziwe za haki na zenye ukweli, na watafute majaji wanaofahamu industry ya filamu. Wasifanye tunzo ya kwa watu kubebana, ile inakuwa inashusha, kwa sababu mtu anaoshinda sasa, anaoshinda kwenye tunzo ndio yule anakuwa mwakilishi bora katika bara la Afrika na vile vile hata dunia, kwa sababu unapopata tunzo duniani wanatuangalia, na sisi mpaka leo tunalilia kupata tunzo ya Oscar, Tanzania hatujapata. Kwa hiyo wenzetu wa Kenya wamepata. Kwa hiyo sisi ndio sasa hivi ndio tunachohangaika. Je, tunaweza tukawapata? Kwa hiyo sisi tunapopewa zile tunzo za kupeana kule tunaweza tusifike. Tumpe mtu tunzo kutokana kwanza na story yenyewe. Je, ile story na wale waliocheza wahusika inafaa kumpa huyu mtu jinsi alivyocheza tuzo? Pale nadhani ndio tutaitangaza industry ya filamu. Lakini kama tunzo za kupeana hatutatangaza, tutabaki kila siku tutakuwa tunaweza tukamlaumu huyu, tukamlaumu huyu. Kwa hiyo mimi ombi langu kwa wale wanaandaa tunzo, kama wanatafuta majaji, watafute majaji wenye uweledi, wanaweza kupata mafanikio makubwa sana.
Labda tuhusiane katika masuala ya tunzo. Tunzo za mwaka huu za Azam nyingi zinasemekana walipewa watu ambao walikuwa sio wahusika, na wengi sana walilalamika kuhusiana na hilo. Kwako wewe labda hili unalifikiria vipi?
Kwanza mimi nawapongeza kwa kufanya utoaji wa tunzo. Kwanza nawapongeza sana. Pili, lazima tutambue ule ulikuwa ni utaratibu wao, na tujazijua zile kanuni hazijawekwa hadharani jinsi ya kumpata mshindi. Lakini baadaye tuliambiwa kuna watu wanapiga kula nyingi, kwa sababu hatujawahi kuona kupigwa kula zinazopigwa za zile SMS zile za bure. Kwa sababu zile ukishajiunga zile SMS karibu 200 500 mtu anatuma. Kwa hiyo ule utaratibu na kanuni zingine tulikopo bado hatujazifahamu zaidi. Na vile vile kuhusu hata yale malalamiko, ni kweli watu wamelalamika wengi, kwa sababu kwanza wamelalamika baadhi ya watu filamu za international. Za international, je, ni kwa za Kihindi tu? Za Korea zipo? Za Amerika zipo? Za kule Brazil, kule Amerika Kusini zipo? Maana ndio tunazoangalia tamthilia zao mpaka leo, na ndio movie kubwa za Kichina zipo. Kwa nini ziwe za Kihindi tu? Kwa hiyo kuna nyingine tukaangalia kuhusu comedian. Tuliwaona watu comedian, kama kuna kijana anaitwa Mau pale, tulijua asilimia kubwa, hata mimi mwenyewe binafsi nilijua ndio labda mtu anapata tunzo. Si katai ndugu yangu nani Madebe kupata tunzo, lakini Madebe ni mzuri wa mashairi. Sasa kuna ushairi na vile kuna comedian. Na vile vile kaja malalamiko kuhusu tunzo za msanii bora wa kike na wa kiume. Yale ni malalamiko, lakini sasa ndio maana nikasema kwa awali sijajua majaji wale kanuni zao na utaratibu wao ziko vipi. Ndio maana kwanza nimewapongeza wale washindi, lakini vile vile tulikuwa tunategemea katika wale miamba mitatu, hasa wale dada zetu, tulikuwa kuna Wema Sepetu, Monalisa na Johari. Mimi mwenyewe nilikuwa nategemea mshindi mmoja wapo anatoka pale, lakini mshindi alipotokea mtoto wetu, maanake mtoto anaitwa Kamwene, nani Flora, Flora ndo Kamwene. Mwenyezi Mungu kamuona, lakini watu walikuwa tunategemea pale. Sasa sijajua kanuni zipi zilizotumika pale, kwa sababu kama kula kweli za kupigwa za watu, sidhani kama wale watoto wetu walikuwa wanaweza kupata zile kula za fans za watu, kwa sababu watu wana matimtimu. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea matimtimu yao wao, ama kula yao atakuwa mamilioni. Kwa hiyo pale tushangaza. Hata tukiangalia kwa ile wanaume aliopata nadhani ni Rashidi. Sasa Rashidi tukiangalia kuna mtu alikuwa anaitwa Gabo, afu kuna mtu alikuwa anaitwa Hemedi Suleimani. Nikasema da, hivi kweli ilitokea nini? Kwa hiyo nadhani labda wanaoandaa Safari hii watoe kanuni mapema watu wazifahamu. Je, huyu mtu anapatikana vipi, kuliko kuficha kuhusu bili zile kanuni na utaratibu zinakuja kuleta maswali mengi katika kwa Watanzania, kwa sababu tunategemea mtu akiwa msanii bora wa kike au wa kiume ndio anaenda kuwakilisha nchi sehemu zozote zile, akienda anasema huyu ndio msanii bora. Sasa wale watoto, mimi ninachowaomba wale wahusika walioandaa zile tunzo wawape promo watoto wale, wawaandalie basi ili watu wafike waseme hawa ndio walikuwa washindi wetu, kuliko sasa wameshinda pale wakaachwa vile vile. Vile vile ili waje ili nini sasa ndio ete changamoto motisha, lakini sasa wameshinda pale nakuta wale watoto tunakuja kuwasahau. Mimi nawaomba wale waandaaji wawape wale watoto motisha, hata kuwasaidia, hata kutengeneza movie basi, ili watoto wale na wao wafike mbali wanapopataka. Wawe sasa ndio kina Monalisa wanapoondoka, wao ndio waje kushika sasa zile nafasi. Kwa hiyo mimi nawaomba wahusika hata Azam, kwa sababu wale wasiwatupe, na basi kama kuna wako wafadhili mbalimbali wadau, basi wawasaidie wale watoto wafike sehemu wanapofika, kwa sababu ndio walikuwa washindi wetu. Tukatae tusikatae, ndio wale watangazwa ni wale. Sasa kanuni zile za utaratibu ndio watu walikuwa hawazifahamu. Nadhani na wao wangekuwa wametupa zile kanuni kama muhusika, kidogo ingekuwa imepunguzwa, kwa sababu sasa hivi imekuwa mlio, ukifika sehemu kamwene mnogage.
Haya, tumalizie labda kuangalia kioo cha mwanamke, jinsi gani ya kazi zake anazozifanya, na wanawake wengi tumekuwa tukijibweteka. Ila mwanadada Monalisa ametupa motisha ya kufanya kazi hii ya kuweza kuandaa tamasha kama hili. Pia unawaambiaje wanawake ambao wanaodelay kabisa, hawataki kujishughulisha na kazi yoyote, wapo wapo tu?
Kwanza mimi kwa miaka hii inayotembea, wanawake kwanza wanawapongeza, wamefanya kazi kubwa sana. Na wanawake kwanza nikiangalia, sio hao hata bungeni wakina mama wanapiga kelele sana, makelele zenye tija za kusaidia Watanzania. Na vile vile kwa wasanii wetu wanafanya kazi kubwa sana, kwa sababu nimeona sasa hivi kuna madirector wakina mama na wachezaji kina mama. Kwa hiyo mimi nawapongeza. Zamani kwanza kuwapata waandishi wa habari kama wewe wa kike ilikuwa ni tabu, lakini sasa hivi tukiangalia kwenye hizi television sasa hivi kina mama ndio mnampo juu sasa hivi kuliko mnaanza kuwafunika kina baba. Kwa hiyo mimi nasema kama kina mama anakaa nyumbani anategemea baba, sasa hivi hizi nyakati zimeshakufa na wao wafanye kazi. Ndio maana hata sasa hivi hata watu wanataka kwenda kuoa, anauliza yule mwanamke unafanya kazi gani? Kwa sababu watu sasa hivi hawataki. Lakini tukifuata kwenye miandiko ya dini zetu zote mbili zinataka mama aekewe kijakazi, kazi yake anakaa nyumbani. Lakini mambo yamebadilika sasa hivi. Sasa inabidi kina mama na wenyewe wafanye kazi. Sio kazi lazima ofisini. Unaweza ukapika pale nyumbani ukapika vitumbua, sambusa, ukashangaa unalisha familia. Tumeona watu wanasomesha watoto kwa kuuza vitumbua, kuuza sambusa. Kwa hiyo mimi nadhani kina mama tuchangamkie hii. Kina mama wako ni jeshi kubwa sana. Sisi kina baba tupo kwa sababu hata ikitokea vita, unaposikia zile sehemu nchi zilizotokea vita, mama baba anakimbia, anabaki mama na nani? Na mtoto. Kwa hiyo kina mama nadhani sasa tufanye kazi kubwa sana, tusijibweteke. Kama yuko mama yuko nyumbani, afu na ule mtindo kusema eti mke wangu nimwachishe kazi kwa sababu nina hela nyingi, huo ufe jamani. Hiyo ilikuwa enzi zile za amu ya kwanza. Sasa hivi usimwachishe mkeo kazi kwa sababu ukategemea wewe kazi. Uwai huwezi kujua leo mauti unaanza kumuondoa nani. Utawapa tabu mke na watoto.